Waokovu 98% ni maskini, poor.
Unajuaje?
Kwa sababu hawatumii Ukristo vile ambavyo ilivyo. Manabii wamekuja waongo,
Mambo bado.
Maconmen, wakora. Kila saa ni kutabiri. Utatabiriaje mtu mfungwa huyu? Utaambiaje mtu atapata milioni 20? Huyu mtu hata hana heshima na Mungu. You just wake up and prophesy. I prophesy to you. Yeah? Badala ya kuambia mtu wewe tubu hizo kisirani uko nazo ama utakufa. Sasa watu hawana hofu ya Mungu. Maana kila tukisimama mtapata magari, mtaolewa. Wangapi mmeolewa this year? Magari gapi iko hapa? I prophesy your vehicle 2020 gapi nini? Wale mtakuwa watumishi wa Mungu. Wacha kukimbizana na uongo ya watu. Ati unatoka tu kwa pastor unawekewa kitambaa unakuwa bishop, archbishop. Just 2 years. Umetoka kwa mtu pale, umekuja umekata kanisa yake, ukafungua hapo, ukaita mkora kama wewe, akakuordain bishop, akakupatia mti. Wale mtaenda kuhubiri, stop nonsense. Nikuone ukihubiri. First of all, tafuta huyo Mungu. First of all, wachana na hii sarakasi watu wako naye, umuone. Sasa ukabie watu. Sio kila saa nikujage, hey, prophesy, hey, kwani nitashinda hapo wewe? Mimi ni mama yako nikunyonyeshe kila saa? Wewe chukua neno, enda ukafanye kazi, kama hutaki wachana nayo. Mimi pasa wangu hakunichochea kila saa I prophesy. Alinihubiria nikaokoka nikiwa jela na akaenda. Wewe ni nothing, ni bure.
My God.
Unaenda saruni 3,000. Ikifika kwa Mungu ni 100 na unakuja kuja hivi hata kameharibika. Alafu anakuta watu machozi wamejaza machozi, Mungu nikumbuke. Mlikuwa naye wapi? Mlikuwa naye wapi mara ya mwisho ndio akukumbuke? Akili zako zote ni 100. Kwa nguvu zako zote ni hii 100 hii. Sasa hii 100 umeleta hapa ndio unapeaka girlfriend yako. Liars. Hii 50 umeleta hapa. Si nimekuona hapa na 50. Si nimekuona na 100 hapa.
Who did this to us? God have mercy upon
Sweetheart, wacha nyang'au, sweet baby, yani kitu yes, ya kitu. Kitu ukishika hivyo nasikia ni kitu. Yes, unatembea. Yes, kitu chakwa. Si unaona chuma, si unaona? Unaona, look at this baby sweetheart. Look. Naweza nikakukisi hapa. Hii itaenda. Hii imeenda hii. Na haitakuliwa na hizi umbwa za barabara.
Unajuaje?
Hakuna mpango wa kando. Ametosheka, amekula nyumbani. Nini mbaya? Ako sawa, ako musmus. Yes. Sasa kila mali tukisimama nitawafundishe kutoa. Msitoe. Mmenikuta na ndevu zangu na nimetairiwa. Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu. John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu, na wakisikia wanakuja, na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu. Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado anafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Miaka 5 hujajua maana ya wokovu ni nini, mpaka leo unafundishwa kutoa. Mpaka leo unafundishwa fungu la 10. Mpaka leo unafundishwa kuomba. Na Bwana asifiwe. Ya nini anasifiwa na nini? What do you have kumsifu? Saa ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni? Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika, msinizike, tawanukia hapo mfure mapua. Maana watu wengi wana hofu ya kuzikwa. Mimi sina hofu ya kuzikwa. Kwani nasikia. Sasa the pain I have in my heart ni kwa sababu vile tunakuja hapa, badala ya kutafuta line, line ni gani? Ni hii niko nayo mimi. Nitoke jela mkokoteni nikuje nikaambiwa enda Nairobi. Siambiwi ni wapi ninaenda. Nikaja nikatanga tanga kote huku kule Ngala, Nikaja nikaanza hapo, nikaja. You don't know, hauoni kitu mbele yako.
My God.
America ni jela.
Really?
Hakuna mwanaume Amerika kama hamjui. Hakuna mwanaume anafanyaga kazi mama akiwa kwa nyumba, hakuna. Na mkienda kwa supermarket ni 150, 75, 75, unapeana kadi. Na huko divorce inafanywa saa hiyo hiyo. 90% ya wale wanatoka hapo wakiwa married, wakifika huko wanawachana. Sababu ile maisha ya huko na ya hapa hakuna kupigia mtu kelele. Saa yote ni babe, sweetheart, babe. Kwa hivyo muandike mahali babe na sweetheart mkienda. Hiyo tudevu twako unyoe uache hapa. Si unafanya kazi mara mbili masaa 16. Na wakija hapa watu wanafikiriaga ati huyo mtu anaokotaka pesa Amerika. Wanafanya kazi masaa 16.
Really?
Ndio aweze kuishi hiyo maisha. Amerika hakuna gari, ti uko na gari. Amerika gari ni viatu. Kila mtu ako na gari. Ukifika tu ukishapata hiyo barua unapewa mkopo, unapewa gari free, haujapata kazi. Ukipata tu hiyo ID number unaweza kopa gari na unapewa. Ukifanya fanya kidogo unapewa nyumba ulipe 30 years. Mimi nakaa kwangu 30 years.
Connecting, connecting.
Huyu ndiye Ng'ang'a alipiga mtu kofi. Huyu ndiye Ng'ang'a ina trade. Ina trade nini? Sasa hata ukaniambia nashikwa tukusa wenye kunishika wako wapi? Si mkunywa chai mmalize muje mnishike. Hiyo ya kutishwa kushikwa iliisha. Niko na pesa, niko na lawyer, niko na Mungu. Ninajua hata hiyo kesi najua faini yake ni ngapi. Naweza ajia judge. Yaona hii kesi nitalipa 200,000. Nimejipiga fine. You said how much? I said 200. Na ya kutoa, let me add 10 ya kutoa. Oh. Nilimtandika na hata nikipata mwingine nitamtandika. Lakini fulani kwamba sioni complainant. Sasa ilikuwa inivuje moyo nikija hapa, oh Lord I pray, I cover me with the blood, oh God nisishikwe. Oh, nani? Hey, mimi ni crazy. Mimi. What is this nonsense? Ai. Mimi ni trade.
Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Ni ng'ombe ya wapi? Sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa.
Really?
I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Sasa ile ulikufa wewe kufa huko. Hata ukitoka hapa leo, enda uongee na hiyo kanyumba na hiyo kakitanda yako kanateremka hivi, ukaambie wewe mjinga wewe, masaa yako ya kukaa hapa imeisha, ng'ombe wewe. Na kasaburia sijui kana hata nyinyi mnafanya nini hapa? Hapa ni kwa komanda, tokeni. Toka.
Don't control I.
Oh my God.
Mtoto wa miaka 15 nimeona ati amewekwa mimba. Na mwenye kumweka mimba akaenda akamuua. Cousins wanalalana. Mtoto wa brother yako analala mtoto wa huyu. Wanazaa takataka.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi.
Ruto hata alambe, hata atembea kilamba Thika Super Highway.
Na ule muongo wa Amerika alikuja hapa Benny Hinn kutudanganya akisema ati Kenya is a righteous country. Kenya. Kenya kwa wakora, righteous country.
My God.
Ukisema Sodom na Gomora. Don't talk about Kenya is righteous. Ukikuja Benny Hinn utuambie Mungu ametukataa. Ndio tuanze kufunga na kutafuta na kumulilia Mungu. Ulikuja ukatuinua. How it comes Mungu anatupenda watoto wakufe. How it umaskini ndio hiyo.
Na ule mmoja anasikia, naona ameniambia ako na mtoto. Nikamwambia mtoto peleka kule una isikupelekea mama yako mtoto. Don't bring nonsense to me. Ukunywe pombe huko mzae na walevi huko uniambie mimi nikaone mtoto. Mimi ni ex prisoner. Ex niko na kawasi mwingine ambao haina wazee. Ukunywe pombe, ukule nyama, ukule mutura, ukule vichwa vya ng'ombe, mwokotaji wewe, ukule unga ngano, ukule mandazi, ukule mchele, mlafi wewe. Then useme kidney imekataa kufanya kazi. Utuchagisha hapa tukupatie kidney. Siwezi kukupatia kidney yangu.
Really?
Wewe umekula yako.
Kia Mungu ni mambo gani?
Shenzi sana. Yesu hawezi kuja kwako awache briefcase ya pesa airport. Hawezi kuja kuishi kwako ubakiki na puliza. Hata kama una mkokoteni unasikia uko sawa. Unashiriki 200 tu uko sawa kabisa. Unasikia huwezi kuhangaika. Lakini ukiona unahangaika, unapuliza ndio ukule nyama, unahangaika hata kutembea hapa tu peke yake kilomita 2, 3, surely unapuliza ndio upate pesa ya pikipiki. We ni mfungwa, you are a prisoner. Wewe ndio ukaone mtoto utaenda? Wewe sienda?
Connecting, connecting.
Mtu aende azae na walevi huko aje akwambia kuna mtoto. Simkunywe pombe huko tu mmalize.
Sema kimeumana.